Tuanze na Mheshimiwa Lukuvi, atafuatiwa na Mheshimiwa Mkuchika na Mheshimiwa Mama Salma Kikwete ajiandae.
Mheshimiwa Spika, naomba nirudie kukupongeza tena kwa kuchaguliwa na bunge hili kuwa spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza naomba nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai na pumzi ambayo imeniwezesha kusimama hapa leo. Mheshimiwa Spika, kabla sijaunga mkono ili azimio, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kwanza kwa kuchaguliwa kwa rekodi kubwa ambayo haijapata kutokea rais anayegombea kipindi cha pili kupata uungwaji mkono wa namna hiyo. Lakini la pili, nampongeza sana pamoja na kuchaguliwa, lakini kwa kazi kubwa aliyoifanya katika kipindi cha miaka mitano hii, ambayo bila unafiki kazi ile aliyoifanya na serikali ndio iliyotubeba sisi wote watu, hasa wabunge wa CCM kuja ndani ya bunge hili, kwa sababu ilikuwa rahisi kugombea na kusema tuna umeme kila kijiji, oneni hiki, oneni hiki, na tumefanikiwa wote kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nampongeza sana. Lakini la tatu, nampongeza sana mtu wa Mungu huyu kwa maono yake. Tunakumbuka kipindi 2015 alileta jina la Mheshimiwa Majaliwa. Sisi tunamjua, tulikuwa naye hapa, lakini wengi walikuwa wanasema Majaliwa ni nani? Lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais mara nyingi mambo mengi anayoyafanya wakati mwingine unashangaa anayafanya, lakini anakuwa na baraka za Mwenyezi Mungu. Alipomchagua Mheshimiwa Magufuli wameendana sana, amemtuni vizuri na amemsaidia sana, amelisaidia taifa katika kutekeleza kazi za serikali, kinyume kabisa na watu walivyodhani. Mheshimiwa Magufuli tunampongeza sana kwa maono yake. Yako mengi ameyatarajia, ametabiri na yamekuwa tofauti kabisa katika dunia hii, likiwemo la corona. Kwa hiyo na hili nalo alilitoa na kusema kinyume cha matarajio ya wengi, lakini kumbe ndio mtu bora bora kabisa, ametuvusha katika kipindi cha miaka mitano. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maono hayo. Mheshimiwa Magufuli amemteua Mheshimiwa Majaliwa katika miaka mitano bila unafiki. Mimi nasema Mheshimiwa Majaliwa amefanya kazi kubwa sana katika miaka mitano. Kwanza kama binadamu, Mheshimiwa Majaliwa ni binadamu mzuri sana. Unaweza ukamuona kama ana sura ya kuchukia akikaa peke yake, lakini akikaribiana na binadamu mwenzake huwezi kumuona amechukia. Jana nimeona watu wengi mmepiga naye picha. Kama picha zenu mungezilinganisha hivi, mnaweza mkakuta wote mliopiga picha mna sura inayofanana na Majaliwa. Mimi nimekaa naye muda mrefu tangu akiwa naibu waziri, sijawahi kumuona huyu baba akikasirika. Hata kwa jambo unalofikiri kwamba jana tu labda nimemkwaza hivi, lakini ukifika kwake meno kama yote. Kwa kweli Mheshimiwa Majaliwa naye amejaliwa, ana kipaji chake. Mungu amemtengeneza, ni binadamu mwenye upendo, mchapakazi, mwenye huruma, hana majivuno. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaweza tukasema mengi, lakini huyu baba ametembea kwa mara ya kwanza nimeona katika rekodi waziri mkuu katika kipindi cha miaka mitano anatembea mikoa yote na wilaya yote. Huyu amefanikiwa.
Akiwa waziri mkuu. Lakini sisi wote hapa asilimia zaidi ya ngapi ni wabunge wa CCM. Kwa mara ya kwanza tumemuona mjumbe wa kamati kuu akitembea. Sijawahi kuona. Mimi niko kwenye kamati kuu miaka yote, lakini sijawahi kumuona mjumbe wa kamati kuu kama huyu ameruka kama kipepeo, amekwenda kuwatetea wabunge zaidi ya asilimia 90 humu ndani. Sasa ni upendo wa namna gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nimesimama hapa kuunga mkono hoja hii.
Asante sana Mheshimiwa.
Hoja hii ya Mheshimiwa Rais kwa kweli ametutendea haki wa Tanzania. Mheshimiwa Majaliwa anatosha sana kuwa waziri mkuu kwa jinsi alivyomsaidia Mheshimiwa Rais, na naamini waheshimiwa wabunge wote tutamuunga mkono. Naomba kuunga mkono hoja hii. Asante sana.
Asante sana.